Mradi wa kiwanda cha Mamba Cement hapa kijiji cha Talawanda. Mradi huu mpaka sasa hivi kama tunavyoona ni kwamba tumeshaanza hatua za awali kwa maana ya kufanya utafiti, lakini vile vile kwa ajili ya kutoa mawe kwa ajili ya kupeleka katika sehemu ya kuhifadhia mawe ili baadaye aweze kwenda katika eneo kwa ajili ya utaratibu wa kiwandani ili kwa ajili ya kufanya majaribio kujua ni aina gani ya udongo uliokuwepo huu na mashine aina gani na kiasi na kila kitu. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba mpaka sasa hivi mradi umeshaanza baada ya changamoto ambayo tulipitia kwa maana ya katika zoezi la ulipaji wa fidia, wapo wananchi ambao walikuwa wanasema kwamba hawajalipwa, lakini kampuni tukaamua kwamba tufanye uhakiki tena ili tuweze kuwalipa. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea na baada ya zoezi kukamilika, basi mradi utaanza ku take off kama tulivyodhamiria na kama tulivyopanga. Na lengo hili ni kwa ajili ya kuongeza uzalishaji au upatikanaji wa cement. Kama tunavyofahamu kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania sasa hivi serikali yetu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kutoa hela nyingi kwa ajili ya swala zima la uboreshaji wa miundombinu. Kwa hiyo sisi kama tukiwa wawekezaji wa Mamba Cement tumeamua huu mradi sasa wa kiwanda cha cement hapa Talawanda basi uweze kuanza ili kuweza kuongeza chachu na kuweza kurahisisha upatikanaji wa saruji kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali. Kwa hiyo ni hofu wananchi wa Bagamoyo, halmashauri ya Chalinze kwamba mradi huu sasa unaanza kuanza rasmi, na kama tunavyoona kwamba tumeshaanza tayari kulipua hapa na kutoa ya mawe kwa ajili ya kuanza kuyasaga katika kiwanda cha wenzetu ili kuweza kujua aina gani ya ubora, kipi kuchanganya.
Malota Kwaga, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kiwangwa, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi ya halmashauri ya Chalinze. Leo tumetembelea mradi huu wa Mamba Cement na tumejionea namna ya shughuli zinazoendelea hapa, kwa maana kwanza wako kwenye utafiti, lakini ukiangalia kabisa ni mradi ambao unaenda kuleta tija, lakini pia ni chanzo kikubwa sana ndani ya halmashauri yetu ya Chalinze. Na tumeulizia ni namna gani vijana wetu wa halmashauri ya Chalinze wanaweza wakapata ajira juu ya mradi huu. Wametuambia kwa sasa wako kwenye utafiti, lakini wameshaanza kuchukua vijana ambao wapo kwa ajili ya ulinzi na wengine kazi rasmi itakapokuwa imeanza watawachukua. Na sisi kama viongozi wao, rai kubwa ambayo tumeitoa ni kuona vijana wetu wanapata ajira kwenye maeneo haya, hasa hao ndio wapewe kipaumbele. Lakini pia halmashauri ya Chalinze itakuwa inaenda kupata mapato makubwa sana kupitia mradi huu, kwa sababu mradi huu kwa maelezo ya mtaalamu anasema kwamba wanao uwezo wa kupata tani milioni 50.
Iko huku mbele zaidi. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua hii kuna shughuli mbalimbali zimeendelea. Kuna stage kama tatu nne hivi tumeshazipitia mpaka kufikia hatua hii. Ya kwanza kabisa zinahusisha shughuli za utafiti, ambayo shughuli ya kwanza inakuwa ni kuja kuyatambua mawe yaliyopo hapa. Hiyo tunafanya kama geological mapping. Wakati huo tunachukua sample ndogo ndogo tunapeleka maabara. Tukipata majibu yanayoturidhisha, then tunakuja kwenye hatua inayofuata, tunachoronga sasa, hatua ya drilling. Ukishafanya drilling nayo tunatoa sample vile vile yani.
Kuchoronga hapo, kuchoronga vipi?
Lakini sisi tunatoa sample, kwa tunapata ile sample, tunaanza sasa. Uzuri wa ile sample ni kwamba tunaweza kuimaki kutokana na mita kwenda chini, kuanzia hapa juu kwenye surface mpaka kufika mita tunazozihitaji, na unachokutana nacho chini mnafanya maamuzi.
Rais wangu Mama Samia Suluhu kwa kitendo cha kutuelekeza kwamba wawekezaji tuwapatie maeneo ya ardhi na waweze kuwekeza katika maeneo yetu ambayo tunayoishi kama halmashauri ya Chalinze, na sisi tumefuata falsafa yake. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu, ameupiga mwingi na tumeona amefungua fursa kutafuta wawekezaji kwa ajili ya Tanzania hususan hata Chalinze.